Katika vitu ambavyo naamini watu wengi sana na vimegusa hisia za wengi sana ni kuonekana kwa msanii mkubwa kama Harmonize na yeye kuamua kushiriki katika huu msiba wa Gardner G Habash. Moja kati kiukweli hakuna ambaye hajaguswa na huu msiba. Kama nilivyokueleza, Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza katika kuuaga mwili wa mpendwa wetu Gardner G Habash Captain, na hapa amekaa sambamba na mchumba wake Posh Queen tayari kwa ajili ya kuaga. Ikumbuke utaratibu ulivyo ni kwamba saizi Sam Sasari ambaye ni MC wa shughuli nzima ya kuaga mwili wa Captain anatoa utaratibu kwa sasa. Wanaoaga ni wasanii wa Bongo Movie, huku tukisubiri zamu ya Harmonize, lakini pia akiwa na mpenzi wake Posh Queen. Kama unavyosema na unavyomsikia MC akishukuru bodi ya filamu ambao kwa namna moja ama nyingine na yeye ameshiriki kuja kuaga. Namna Posh Queen anajaribu kuzungumza kidogo hapo na mawifi ambao wamejitokeza katika eneo hili la viwanja vya Leaders Club. Licha ya kuwa na mvua kubwa katika jiji la Dar es Salaam, lakini bado Harmonize ameona si shida, aona anacheka na anafurahi mara baada ya kuzungumza na moja kati ya dada zake ambao ni mawifi wa Posh Queen. Hapa anapokea utaratibu kwa protokali ambao kwa namna moja ama nyingine walimuweka ili akae huku na kwamba ana nafasi ya kwenda kuaga, na hapa moja kati ya kitu ambacho anakifanya ni kupokea maelekezo. Kiukweli ni huzuni na tunafahamu licha ya kuwa na jina kubwa sana Harmonize, lakini amekaa pembeni na kusubiri utaratibu ambao kwa namna moja ama nyingine unatakiwa kufuata. Sam Chaupole hapa anajaribu kupokea maelekezo kutoka kwa Harmonize, lakini huku tuna Mudi Mnyama ambaye ni mlinzi mkuu wa Harmonize. Nilikuwa najaribu kukuzungumzia ama kukuelezea namna ambavyo protocol zinafuatwa na jamaa ambavyo ameamua kuwa cool, humble, mpole na wala hajataka kujihusisha ama kujitia umaarufu anapokuwa katika msiba huu. Huyo ni moja kati ya shabiki zake ambao alimuomba ageuke ili aweze kumsalimu. Tunafahamu Harmonize ni kijana wa watu na ni kipenzi cha Watanzania wengi sana na nje ya Afrika Mashariki. Nadhani kuna funzo kubwa sana ambalo tunatakiwa kujifunza tunapokuwa duniani kwa ujumla. Msiba ni eneo na ni eneo lingine tofauti kabisa na taratibu zingine. Unapokuwa katika msiba lazima mtu uwe kimya, mstaarabu, mtulivu, na ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa leo, kwamba naona alikuwa anatafuta nafasi ya kuhojiana naye, lakini kulingana na taratibu naona Mudi Mnyama hapa anatoa utaratibu. Huyu ni mlinzi wa Harmonize, anaitwa Mudi, ambaye anatoa utaratibu kwamba kuzungumza na Harmonize kwa sasa inakuwa ni issue kidogo kwa sababu ya taarifa ama taratibu za kimsiba. Nimependa kitu kimoja ambacho licha ya kuwa na ukubwa wake Harmonize, naona gari yake imeenda kusogezwa taratibu kwa ajili ya kuondoka. Sam Chaupole alienda kufuata gari yake na hapa anapokea utaratibu, gari inasogea karibu tayari kwa ajili ya kuondoka mambo atakapokuwa sawa. Anajaribu kumuita mpenzi wake, maana tayari kwa kwenda kuaga. Kama unavyoenda anasimama akiwa na mpenzi wake anajiandaa kabisa. Sasa hii inaweza ikawa ni safari ya moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuaga. Harmonize huyo anatoka, ndugu mpenzi mtazamaji, na kila mmoja anatamani tunajaribu kumfikia hapa ili tuweze kuzungumza naye, lakini si rafiki. Tazama ulinzi ulivyo, na hapa anasogea moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuaga. Huyu ni Harmonize, naam, anaondoka taratibu kuelekea kwenye gari yake, na kama nilivyokueleza, sasa hizi watu wengi wanaondoka, lakini bado Harmonize alikuwepo.
Asante sana Shishi Bebe kwa sapoti. Asante sana Bututu kwa matangazo, tumejumuika pamoja kwa ajili ya kumshukuru kumwaga ndugu yetu pamoja Gardner J Habash. Wana Tanzania, asanteni sana kwa kutukimbilia, mnatoa pesa zenu na kuwa pamoja mchana huu.
Unapita ili wengine wapate nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Gardner. Na kufika unaharakisha, unaongeza spidi kidogo ili tuende pamoja mchana huu. Kila mmoja amepata nafasi ya kutoa heshima zake kwa Gardner. Tunashukuru, tuna appreciate, tunatambua ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini uliona ni vema ukafika kwa ajili ya kutoa heshima hizi pamoja siku ya leo. Asante sana wana Dar es Salaam, asanteni sana. Gardner G. Habash, babu wa kitaa, yeye anayo ishara kwanza kutoa salamu zake kwa kumwaga kaka yake mpenzi kwa kupiga push up 10 kama challenge siku ya leo, wakati mnaweza kuwa ukiwa unajiandaa kwa ajili ya kuanza kuaga rasmi. Karibu sana babu wa kitaa kwa ajili ya zoezi hilo, wakati sanduku mwili ukiwa unaandaliwa tayari kwa ajili ya zoezi la kwenda sawa. Push up 10 kama ishara babu wa kitaa, ambaye ni yeye ni mmoja kati ya watu waliojitolea kwa ajili ya kutoa elimu ya saratani hapa nchini, baada ya kupitia changamoto, lakini baadaye kuweza kushinda aliyo. Pia push up 10, makofi kwake tafadhali, kama ishara respect kwa Captain Gardner G. Habash.
Ni kama utunzi wa wimbo Gardner G. Habash. Wimbo.
Watu wengi wanaendelea kutoa heshima zao mchana wa leo. Wapo ndugu zetu pia wameona PPRA wamepita hapa, bodi ya filamu pia wamepita hapa. Mwenyekiti wa umoja wa wanahabari mkoa wa Dar es Salaam Bwana Samuel Kamalamo, tunatambua uwepo wako pia siku ya leo kwa kuwa pamoja nasi. Wapo wenzetu kutoka Dodoma ambao wamekuwa pamoja nasi kwenye shughuli hii. Kaka yangu na pesa, tunatambua uwepo wako pia kwa ajili ya shughuli hii, tuko pamoja na sisi wote. Timu Jua Kali tunatambua uwepo wenu sana.